Shida zako. Hakuna kitu kinaenda, haujapata ushindi mkamilifu. Unapambania afya, unapambania uhai wako, unapambania maendeleo yako. Wewe wenye hali ngumu, Mungu anataka kuibadilisha hiyo leo hapa. Mambo ni magumu, hakuna kitu kinaenda, hakuna kitu kinafanyika. Namwamini Mungu, lakini mambo yananilemea. Naona akili yangu inafika mwisho. Nataka msaada leo katika hali hii. Wewe ambaye umenisikia mimi ninaongea vizuri, hali ngumu ya maisha, hali ni ngumu, na kutaka mimi hapa. Wewe mwenye hali ngumu ngumu sana, na kutaka madhabahuni hapa. Mwenye hali ngumu, akili yako imefika mwisho, uwezo wako umefika mwisho. Mimi nakutaka wewe hapa, ili Mungu atembee katikati yako, aondoe shida zako. Niwekee vitu vizuri nipate pesa. Kwa nini mambo yako hayaendi na unayafanya tu vizuri na wengine wanayafanya ovyo ovyo yanaenda? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Mtumishi wa Mungu mmoja aliniuliza, kwani mimi nakosea wapi?
Nikupe peni, mpe peni na karatasi, mpe peni na karatasi. Atoboe siri. Peni iko mezani pale. Mpe. Haya, peni hiyo andika. Mwacheni andike kwanza. Siri zinafichuka tu. Andika, andika, nakuja hapo. Na uandike Kiswahili. Ukimaliza uandike Kiswahili. Tusisumbuane. Hapa hamna Mwarabu. Umeelewa? Ah. Unasemaje? Na? Hebu simama kwanza. Kila wakati nakutafuta mimi wewe. Simama. Mimi mkorofi. Unasema mimi mkorofi?
Unanisumbua
Kila siku mimi nakutafuta wewe.
Bwana wewe. Nimechoka mimi, kuchoka.
Kwani wewe unasali hapa?
Ndio. Basi nakuja pale nyumbani kwako. Sitaki bwana.
Unakuja nyumbani kwangu?
Mimi nimesema sio.
Umechanganyikiwa? Unakuja nyumbani kwangu ofisini? Ongea. Umesema mimi mkorofi?
Andika kila siku kwa mama yake anaendaga wapi?
Ah?
Andika kila siku mama yake anaendaga wapi? Ndio neno ambalo
Si niwaambia pepo anaenda kuandika na akatafsiri mwenyewe. Asisumbue kichwa. Kaandika si ni Kiarabu, si ni kinini, mpe Enoki labda Kirusi. Hata anaendaga wapi sisi tunajua wapi? Maana ni mama yake na sisi tunajua anaendaga wapi. Nimwambia ukimaliza hiyo mchongo weka Kiswahili. Kwa Kiswahili kaandika
Andika kila siku mama yake anaendaga wapi?
Swali zuri. Anaendaga kwa kiboko ya wachawi. Akimaliza mmuulize. Let him go. Come out.
Wewe Mungu, wewe Mungu,
Mighty name of Jesus. Out. Be healed. In Jesus' name. Healed. Badilishe zote kwa jina la Yesu Kristo. Be healed in Jesus' name. Ili mwezi wa 8, hata kabla ya mwezi wa 8 mambo yamepona. Yesu anakupenda sana wewe. Sana. Sogea mbele kidogo. Hapa. Milango ifunguke kwa jina la Yesu. Set him free. Free! Mighty name of Jesus. Uko juu yako na mikono yako. Naamuru mikono yako ifunguliwe na irudishe. Rudisha, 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 rudisha mikono, rudisha mikono, rudisha mikono, rudisha mikono, rudisha.
Rudisha mikono. Rudisha mikono. Rudisha! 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 Rudisha mikono hiyo kwa jina la Yesu. Rudisha! Funguliwe mikono hii iweze kukusanya, iweze kufuga, iweze kujenga, iweze kuinua katika jina la Yesu. Hongera. Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Mungu atembee katikati ya maisha yako, katikati, katikati. Yale unayoyaombea, yale unayoyatamani yatokee, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Hali na maisha zibadilishwe. Huyu mweke chini. Umevaa miwani, umependeza. Pole. Unajisikiaje? Umekaa vizuri eh? Pole, Mungu akubariki, asante. Basi. Ujambo. Kichwa linaendeleaje? Ukiangalia mwanga hausikii maumivu. Imekaa vizuri eh?
Na hii alama imeanza kufutika eh? Pole baba. Weke chini. Huyu jamaa ana vita kubwa sana. Wanataka kufanya nini? Wanataka kupigana? Eh? Eh?
Umetuweka mbali na mtu wetu.
Mmetoka mbali na mtu wenu.
Wewe umetuweka mbali na mtu wetu.
Mimi nimewaweka mbali na mtu wenu. Umbali kiasi gani?
Umbali wake hata
Eh? Hauhesabiki. Ni mimi nimewaweka mbali na mtu wenu. Ah, unanisingizia.
basi Yesu wako.
Hey, huyo ndio amewaweka mbali na mtu wenu, sio mimi mwenzangu. Yesu, Yesu wangu. Sema naye.
Kila tunapotaka kuja kwake, tukija tunakukuta. Tukitaka kuja tunakukuta wewe.
Kila mkitaka kuja mnanikuta mimi.
Ndio, jana wenyewe tumekuja tumekukuta wewe.
Mkanikuta mimi na maiki yangu hivi hivi.
Ndio. Ndio, tena ulimkanyaga hadi mguu.
Eh?
Ndio. Si Yesu wako anafanana na wewe?
Ehe, hiyo umeongea neno. Piga Yesu makofi. Niwaambia Yesu Kristo akitaka kukutokea saa nyingine anatumia mimi na kutokea wewe. Kwa nini? Anaondoa attention. Mimi kwako ni mchungaji, sio mtu mgeni. Nakumbuka tumeona lawama ya pepo.
Amen.
Kwa hiyo kila akija ananiona mimi, lakini pepo kajiongeza akagundua Yesu. Pigeni makofi tena Yesu. Mko wangapi?
Tulikuwa wengi sana, ila sasa hivi tumebaki mmoja tu.
Mlikuwa wengi sana kama wangapi?
86.
Na mlikuwa 86 kwenye huu mwili.
86. Ndio.
Kwa hiyo safari hii umebaki peke yako.
Ndio, nimebakia mmoja tu, na huyo mmoja akiondoka huyo au kashaolewa.
Keshaolewa.
Ndio.
Ana mere, bibi harusi anameremeta. Ana mere, bibi harusi anameremeta. Bibi harusi anameremeta. Harusi tayari. Wewe unaobakia hapo ni nani?
Mimi nilikuwa ni Omari.
Na simama Omari, mwache.
Omari.
Simama Omari. Simama Omari. Simama vizuri tu, usiwe na wasiwasi. Sikufanya kitu chochote Omari. Omari hutaki aolewe.
Ndio, sitaki
Kwa nini?
kwa sababu hakutamfanya mke wetu.
Na
Kwa Tushamfanya mke wetu.
Ah, mlikuwa mmemfanya mke wenu.
Ndio.
Mnajua hayo mambo Yesu hapendi. Si ndio?
Yesu wako.
Yesu wangu mimi hapendi mambo haya eh?
Ndio.
Ehe. Sasa Omari, unapenda ugomvi na mimi? Unapenda ugomvi na mimi na Yesu wangu? Unapenda?
Hapana.
Hapana. Omari, ondoka, acha aolewe. Sogea, sogea kidogo. Sogea mbele kidogo. Sogea hapa mbele kidogo, huku. Hapa hivi. Huku. Sogea huku Omari. Si nimekwambia mimi sikufanyi kitu chochote. Woga wako wa nini? Kwani unaona nini?
Moto.
Uko wapi?
Sio hapo chini ya miguu yako.
Mwingi. Hebu chukua maji uje uzimishe. Mpeni maji aje azimishe. Chukua maji uje uzime. Naungua. Unaongezeka. Chukua maji uje uzime. Kwa nini?
Mungu wako ni mkali.
Na
Si Mungu wako huyo unamtumikia.
huu moto ni Mungu wangu. Mungu wangu ni mkali. Basi Omari, sogea kidogo hapa mbele. Sogea kidogo mbele Omari.
Kingine kabla sijasogea.
Sogea kwanza.
Kabla sijasogea.
Sogea kwanza. Hapo utaongea, sogea.
Hatua ngapi?
Hatua mbili. Moja, hapo ongea.
Kingine huyu anataka kutoa sadaka ya shukrani.
Anataka
Ila mimi Omari nilikuwa namzuia.
wewe ulimzuia asitoe sadaka shukrani.
Ndio. Kila siku anasema atatoa, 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 atatoa. Lakini mimi nilimzuia.
Sasa leo Omari unasemaje?
Fungu la kumi lenyewe nilimzuia. Sasa hivi anajifanya anatoa.
Asema anajifanya anatoa.
Anatoa kila siku.
Kwa hiyo imebaki shukrani.
Shukrani imebakia.
Kwani akitoa sadaka shukrani wewe itakuletea shida gani?
Sasa tayari atakuwa shaniomboa. Atakuwa shaniomboa na shaukana ufalme wangu.
Atakuwa tayari ashaondoka kwenye ufalme wako.
Ndio. Yeye anataka sadaka kubwa.
Yeye anataka sadaka kubwa.
Ndio kubwa sasa tulimzuia asipate. Lakini kama kidogo tunapokea pia, ampe tu Mungu shukrani. Sasa hivi ananenepa, sasa hivi anapata kazi, sasa hivi anapata kila kitu. Baada ya kumzuia tu.
Hata sijui hata tunasemaje. Maana hivi vitu vimejaa. Sisosiji huko. Uwe na amani, mimi naondoka zangu. Pokea kwa uhuru. Sitaki kumkera mtu mimi. Sasa Omari, mambo mawili. Achie hizo sadaka zote. Piga magoti, lala chini, ondoka. Hapo sijali yani hapo. Hapo nimeamua mimi kiungwana. Si unajua mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ila ngoja nitii, maana
Ufanyeje? Eh?
ngoja nitii tu.
Haya. Karibu. Piga magoti, lala chini, ondoka. Lala chini. Yaani hapo sijakuletea moto wangu wala Yesu wangu. Nataka tu wewe ulale chini hapo uondoke. Tumeongea vizuri, ugomvi na wenyewe sio mzuri. Maana ukishindana na mwenye nguvu kuliko wewe utaona mimi nakuonea. Haya, bora sasa Omari. Omari kwa heri. Usirudi tena wewe. Toka kwa jina la Yesu, potea. Huyu baadaye akiinuka murudishe.
Mwamba supu ndugu zangu. Ukikaza mkono ukipiga tunapiga vizuri, ukikaza mkono utabarikiwa. Wakati Yesu anarekebisha mkono wa huyu, unafanya kazi nzuri ya Jumamosi.
Na Queen aje? Eh? Queen kwani niweze? Aya, hongera. Jesus. Bwana Yesu. Elika rudi. Elika rudi. Elika rudi. Lord Jesus. Raundi ya mwisho. Mtolee. Machame, Machame, Masama. Masama Machame. Nauliza Masama Machame. Nauliza tena Masama Machame. Kwa sababu yote haya naona mabasi. Eh? Naona Masama Machame. Ni wapi huko? Eh? Wewe pepo. Wapi huko utaki aende? Masama Machame. Yote mabasi. Hapo ni vita hiyo, tunataka huyu afunguliwe, mumewe apate kazi, ameomba kazi. Machame au Masama, kati ya hao wawili inafanana. Yule bwana. Kwa hiyo hataki mume apate kazi, wanataka hao waaibishwe. Unaitwa nani? Ah. Mashemasi hamna nguvu. Eh. Kakao. Kakao njoo uokoe jahazi.
Nakuona ndugu wako yule, ndugu wako yule. Eh? Eh? Hapana. Mbona rangi zinafanana? Na huyu naye hamjui? Akija katikati yenu sio rangi moja. Eh? Hamfanani nyinyi eti na mgogo, hebu angalia wazungu wenzio, hamna mzungu hapa. Mgogo angalie. Ujambo kabisa. Eh? Nauliza ujambo. Eh? Umelala leo vizuri au 50 kwa 50? Kila kuna tofauti. Utakuja pia. Utaki nini? Eh? Au utaki nini? Ongea nisikilize. Eh. Eh. Nani uliota nuru? Asubiri. Haya haya. Haya kwenye baridi. Unaitwa nani wewe? Ali. Yuko wapi?
Mtu wa maana kabisa, kila la heri. Kila la heri. Kwenda elfu ngapi? Alafu wewe nilikuona ujue juzi. Kuona shida yako ni nini? Dokta wako kaja. Simama vizuri, unasemaje?
Hatutaki, tuliwacha fedha mtoto mmoja tu. Hatutaki. Hapana. Hapana. Hapana.
Mlitoa fedha.
Hapana, tuliwachia fedha kwa mtoto mmoja.
Sema.
Hatutaki.
Kwa mtoto huyu?
Mmoja. Tu basi. Basi mmoja. Hapana. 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 Nilikuwa naweka natoa, unaweka natoa. Unaweka unatoa.
Kwa hiyo nikileta wewe unatoa.
Ah, ndio.
Eh? Ngapi umetoa?
Tatu.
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 Moja, mbili, tatu.
Ah, hakuna, tunatoa.
Hiyo vipi? Hiyo vipi?
Tunatoa.
Ina mingapi?
Ina moja tunatoa.
Jaribu tuone.
Tunatoa. Tumewachia mmoja. Hatukubali. Hatukubali.
Ngoja kwanza.
Hatukubali.
Tulia kwanza.
Hatukubali.
Tulia kwanza. Jamani. Kwa nini hamtaki azae?
Hatutaki. Hatutaki.
Akizaa mtoto nini kinatokea kwa mtoto?
Hapana. Watoto wake wapo wanastawi.
Eh?
Gabrieli hapo hatumtaki.
Na
Hatumtaki Gabrieli hata kesho hatumtaki. Hatumtaki.
hata kesho.
Hatumtaki yule mtoto sasa hatumtaki. Tunataka kae hivyo hivyo. Hatumtaki. Hatumtaki.
Sasa yule Gabrieli huyu anaweza kuwa Gabriela.
Hatumtaki. Hatumtaki.
Sasa unasemaje mtumishi?
Hatumtaki.
Una uwezo? Eh?
Sasa
Hebu onyesha. Hebu onyesha manjonjo. Hiyo mimba hiyo. Bwana pepo. Hiyo mimba pepo. Hiyo mimba haitoki. Kama Gabrieli hiyo haitoki.
hatutaki.
Ongea na mimi vizuri. Anazaliwa mtoto mwingine.
Hatutaki.
Kwa sababu anatakiwa mtoto mwingine kwenye hiyo nyumba. Kuna cha ziada? Sema. Mwanzo nilikuuliza kubali, umefeli ukakubali. Uongo?
Acha mtoto mmoja na bado nimwachia anaendelea kustawi. Sikubali.
Ulitaka kumfanyaje?
Sikubali. Tulimtengenezea kwanza ububu. Tumeshindwa.
Nilisema aongee. Kishimba, hapa sio pazuri. Na kushauri Kishimba, nitakugeuza sasa hivi utakuwa ng'ombe. Oh. Hapa sio pazuri hapa Kishimba. Unafikiri ukisema Kishimba mimi ndo naogopa. Makata yupo. Oya, Makata. Makata. Naongea naye Makata. Makata wapi hapa? Wapi hapa? Sauti wapi hapa? Ni bubu. Wamekudhibiti. Mshauri Kishimba. Mwambie hapa sio pazuri. Tutapata matatizo. Tuondoke. Hamtaki. Pepo wanaambia jamani. Kishimba, umemsikia mwenzio huyo? Jamani, foleni nilijua inaisha, mbona inaendelea? Nyinyi mmetoka wapi jamani? Hebu rudini. Nyinyi wote rudini. Wote. Wewe ubaki wewe. Wewe una kesi kweli. Wale wanakuja kuniletea usumbufu. Mimi napambana hapa na Kishimba, wenyewe wanakuja. Vita sio nzuri, hasa unaposhindana na anayekuzidi, haipendezi, utapata matatizo. Hii mimba mimi nimesema haitoki abadani. Mtoto anazaliwa kama Gabrieli yule. Wewe upo na nguvu zako zipo, ila hauna utakachokifanya. Sasa beba vitu vyako kabla sijakuchenjia. Tumeelewana? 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 Haya. Salimu amri. Mighty name of Jesus. Kishimba. Kishimba toka hapa. Halafu na wewe shida yako nini? Naongea na wewe. Hutaki ni kahamia kwake? Eh? Wewe usogee uongee, unalia nini? Kahamia kwake? Eh? Toa sauti. Kahamia kwake? Eh? Lini? Hasira hazisaidii. Una hasira ndio, ila nguvu huna. Itakusaidia nini? Pandisha hasira, mimi nakuchapa makofi. Machame na Chalo, usijali, imeisha hiyo. Imeisha, uwe na amani. Machalo, Nachalo, Machame, usijali, imeisha. Wewe hapa hutaki hamie kwake? Mariamu, eh? Umeleta kifua. Ameumwa kifua tangu lini? Eh? Jana alipohamia kwake lini? Na kuna shida gani kwenye ile nyumba? Eh? Kwenye nyumba ile kuna shida gani?
Sitaki wewe baba mbaya sana wewe mzazi.
Ah.
Wewe baba mbaya sana. Yaani ukitabiri na kuwa umetabiri mwezi ulioisha tu.
Mimi baba mbaya nikitabiri inakuwa.
Hapana. Ulimwekea mkono ukasema mwezi ujao atapokea. Na amepokea.
Nilimwekea mkono nikasema mwezi ujao atapokea mimba na amepokea. Mimi baba mbaya sana, nikitabiri inakuwa. Umesalimu amri. Huyo ni Yesu. Yesu ndo akitabiri inakuwa. Mimi kibarua wake tumjilii hapa. Nikiambiwa sema mimi nasema, nimemaliza. Ndio maana nakwambia huwezi kuitoa.
Mimi nawafuata wapi? Mimi siko kanisani hapa au? Au wao ndio wanafuata? Ondoka. Na muache mimba hii vizuri.